Ili kutunza mazingira, wakazi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wametakiwa kutumia mti wa muanzi ambao unapatikana kwa wingi katika mkoa huo kama mbadala wa miti, ikiwa ni pamoja na kujiletea kipato kutokana na bidhaa zitokanazo na muanzi. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa zitokanazo na muanzi kwa vikundi vya wajasiriamali vya manispaa ya Songea, ambapo amewataka wakazi wa mkoa huo waacha kutumia muanzi kama pombe pekee, badala yake watumie mti huo kujiletea kipato na kutunza mazingira.
Mwanzi ni bidhaa moja ya ajabu sana, ni bidhaa yenye thamani kubwa, inaweza ikafanya kazi nyingi sana. Sisi huku kwetu tunafanya mianzi kwa kazi tatu. Kazi ya kwanza kuni, sio? Kazi ya pili fito za kujengea, sio? Kazi ya tatu ulanzi. Basi kumbe mwanzi una kazi nyingi, unaweza ukafanya vitu vya ajabu. Mwanzi huu unaweza ukatengeneza kiti kama ulichokalia hicho na usijue kama ni mwanzi. Mwanzi huu unaweza ukatengeneza mapambo ya kwenye nyumba ukashangaa. Sasa wataongea zaidi wataalamu, lakini mimi niwasisitizie, mwanzi ni muhimu sana katika kutunza mazingira.
Mradi wetu unahusisha kutunza mazingira na kutangaza mti wa mwanzi kibiashara Songea, Ruvuma, Tanzania. Na mradi huu umeanzishwa na Songea Mississippi Foundation. Tutakuwa tuna mafunzo kwa nadharia kuhusu mmea wa mwanzi, lakini pia tutakuwa tuna mafunzo kwa vitendo kuhusu mmea huu. Tutapata fursa pia ya kutembelea mashamba ya mianzi. Mbali na hapo, tutatenga mashamba ambayo yatapandwa mianzi, lakini pia wale ambao watakuwa wamepanda mianzi tutapata fursa ya kwenda kukagua mashamba hayo yanaendeleaje.
Ras Kaise ni mtengenezaji wa bidhaa za muanzi. Anasema licha ya muanzi kupatikana kwa wingi katika mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini bado wakazi wa eneo hilo hawajauona kama fursa, hivyo mafunzo haya yataleta mapinduzi.
Kwa ujumla watu ambao wamehudhuria walikuwa wa rika tofauti, walikuwepo vijana, alafu walikuwepo wale ambao wana grown up, watu wa umri wa kati, lakini vile vile walikuwepo wazee. Kwa miaka mingi mwanzi umekuwa kama mti ambao umetupwa na kuwekwa kwenye matumizi ambayo labda pengine si ya manufaa. Kwa msingi huo, mafunzo ya leo watu wamefunguka sasa, wamefungua akili zao na kuona namna ambavyo mwanzi unakwenda kuwanufaisha, kuwaletea utajiri mkubwa.
Arthur Ntandala ni afisa wa taarifa za utalii mkoa wa Ruvuma. Anasema licha ya muanzi kuwa na manufaa katika utunzaji wa mazingira, lakini bado bidhaa hiyo ina manufaa makubwa katika sekta ya utalii.
Lakini mwanzi na utalii ni vitu ambavyo vinaendana kutokana na zile bidhaa ambazo zinatokana na mwanzi. Na mwanzi unauzwa katika maduka yale maalum ambayo mtalii hawezi kufika katika eneo la utalii au katika nchi hii asimalizie na kwenda kwenye duka ambalo linauza vitu vya kitalii, hususan vitu vinavyotokana na bidhaa za mwanzi kama heleni, kama tumeona leo hapa kuna glasi, tumeona kuna vikombe, lakini pia viko vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikauzwa kama bidhaa zinazotokana na vitu vya asili kama mti wa mwanzi.
Nao washiriki wa mafunzo haya walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Amina Abdalla Haule. Kwa kweli mafunzo haya nimeyapokea vizuri sana na kugundua kwamba zao la mianzi ni zao jepesi sana ulimaji wake, lakini pia na utunzaji wake pia hautumii gharama ya mbolea na nini, lakini inazalisha vitu vingi ambavyo vinaweza kunikwamua kimaisha. Nimelipenda hili zao na natarajia kulilima mwaka huu ili niweze kujikwamua kimaisha.
Naitwa Oresta Kumbulu. Jifunza mengi sana kutokana na somo la mianzi. Kwanza mianzi, wengi sana wanatambua kuwa muanzi ni kuni. Muanzi huo huo unatumika kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo wale ambao wamelisikia somo hilo waweze kujifunza juu ya somo la mianzi.